Wengi wanaongea kwa ugumu sana, vijana wanakuwa hawawezi kukumbuka vizuri. Kwa mimi nikavutiwa sana, nikasema lazima nikutafute siku tufanye kipindi.
Kilikuvutia nini kwangu?
Ni kwa sababu ya zile story, yani kulikuwa yani zile story zinakuwa kama ni za ukweli, yani sio kama za ukweli, yani umezitia uhai. Kuna mtu akielezea story za zamani inakuwa kama story za kufikirika mkuu, sio? Unanielewa? Kwamba zamani ilikuwa, lakini wewe unatoa story kama ni hai ile.
Nakuelewa.
Sijui umeelewa mzee wa wapi.
Na kipi ambacho
Kwa mimi ilinivutia sana, yani ilinivutia na haswa nikaja kuona siku ukawa unaongelea maasi ya jeshi.
ndio?
Yani yale maasi ya jeshi aisee.
Eh,
Nikasema huyu mzee ipo siku lazima nitamtafuta tufanye naye kipindi. Yani yale maasi ya jeshi, kwa sababu mimi nilikutana nao kwenye kitabu cha Nyerere, kitabu namba 2 nadhani, kitabu namba 2 yes, cha Nyerere.
naam.
Sasa wewe ulivyokuwa umeelezea na sasa na wewe si mzee tena na Mswahili, ulikuwa na Uswahili wako ule kusema kwamba unapita Magomeni mnatoka shule.
Mimi nilikuwepo.
Ulikuwepo.
Nasoma Kinondoni Primary School hapo.
Kwa hiyo bana mimi nilivutiwa sana na zile story kama ni story za yani, kwa sababu ni story za kweli, lakini tulikuwa tunashindwa kupata mtu ambaye anaweza kahadithia zikaonekana kama ni zina uhai ndani yake.
Ndio.
Ndio hiyo.
Na leo umeniita, tumekutana.
Leo nimefurahi mzee Mohamed, nimesubiri sana tumekuja na kwa ajili tumzungumzie mwalimu. Na wewe ndio kwa kufuatilia wewe ndio umeniambia kwamba
Inshallah. Kasela Bantu.
Kasela Bantu ndio alimpeleka mwalimu kwa kina Sykes.
Naam.
Tena nakumbuka story yako moja ulielezea mpaka ukasema babako babu yako babako akaenda nyumbani kwa kina Sykes akakutana na mwalimu yuko nyumbani pale kwa kina Sykes, babako mzazi.
Babangu ni babangu, Said Salum. Walikuwa majirani.
Walikuwa yes. Hiyo story safi sana. Kwa hiyo nikasema nikuite mzee wangu leo tuongelee.